Na hizi ni miongoni mwa zile habari zilizojiri mapema leo. Langu jina Deborah Munisi ndani ya Uhondo TV. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo Oktoba 1, 2022 amewaapisha majaji wa Mahakama Kuu, msajili wa mahakama, mwenyekiti wa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi pamoja na makamishna wa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Hafla hiyo fupi imefanyika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Walioapishwa ni Mheshimiwa Abubakar Amin Mrisha kwa jaji wa Mahakama Kuu, mwingine aliapishwa ni Sylvester Joseph Kainda kwa msajili wa Mahakama ya Rufani. Pia Rais Samia amemwapisha Idris Ramadhan Mavura kuwa mwenyekiti wa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Aidha, Rais Samia amemwapisha Susan Ndomba Dora kuwa kamishna wa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Mwingine ni Junus Parasdus Ndaro kuwa kamishna wa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Rais Samia amemwapisha Dr. Alhaji Almasi Selemani kuwa kamishna wa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Amemwapisha Agnes Kisaka kuwa kamishna wa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Hangi Matekeleza Changa ameapishwa na Rais Samia kuwa kamishna wa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Rifai Abdalla Mkumba kuwa kamishna wa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali.